The grudge is coming from between the police and the comrades. Because when we were fighting for our rights, they were using the live bullet, which is very, very wrong. I don't know where this grudge started from. Or are they allowed to use the live bullet? No. And why are they using it for us? Because we are just fighting for our rights. We just want solutions. And that's the only way. Because najua binadamu lazima atumiwe nguvu, si ndio? Ndio asikize wanafunzi. So we were just fighting for our rights and they were using live bullets. Kindly work on that. And this pink what? Pink tear gas. Hey, ni kali. Aki mwache hiyo. Yeah, mwache. We are just fighting for our rights. And before we do that, we even write a letter to the police. I don't know why they were rush for us. Otherwise, I hope it will be handled. My next case is external security. Hiyo ni outside the school. Waziri, comrades, especially around Manyatta, Nyamasaria, that's where we normally live because that's where the affordable houses are. Unapata the 2,500. Kindly, the security there is so poor. Huwezi tembea past 8. I don't know. It's becoming too much. And as I finalize, I'm requesting, Waziri, I'm requesting for a partnership on issues of drugs.
Observed. Good afternoon. Well, I know it is evening. Good evening. This is Paul Kirutu Samuel. Paul Kirutu Samuel is a student leader, Maseno University. Coordinator, Jukwaa la Wasomi, Kisumu County Edition. Waziri, before I proceed, please, on behalf of student leaders, allow them, or those student leaders who are present, please raise up so that Waziri awaone. Please. Thank you. Thank you. Now, tusalimie waziri na ile slogan yetu, Comrades Power. Comrades Power. Asante. How I wish that next time, Bwana Waziri, when we are starting this, at least comrades tupewe program watu wa kwanza, because we have a lot of issues pertaining security. Kindly. Kwa sababu nimesikia watu wanasema mara allowances, hardship. Comrades ndio wako na hardships mingi sana. So, asante. I'll be brief, Waziri. Number one, student leaders that you are seeing here, they have sent me to present the following issues before you, Waziri, if you allow me. Number one is to request the Minister of Interior to intervene and help us as student leadership to have a good relationship with the community and security agencies around the institutions. Because you find, like in Maseno University, it is a border university or is a border institution. We have students staying in other western side and in Kisumu County. So we are asking that please, these all institutions, they are situated in what we call, they are situated in communities. And these communities sometimes they have issues, and you see and you find that sometimes this community or villagers use students or comrades as tools of punishment to other colleagues. Number two, Waziri, we are asking that as student leaders that you incorporate us in some of these security committees, both from national level, county level, and even sub-county level, so that we help the government, or we help the county government, both national and county, to articulate some of these security issues and to help them sort out insecurity. I know this to county government, but please, Waziri, most of institutions lack security lights. And through you, I'll urge the deputy governor, because the governor is not present. Kisumu County, most of institutions are facing challenges to do with security lights. Please help us, because we found that most of students are part-timers, perhaps within the town of Kisumu. So kuna wale wanasoma jioni hadi saa 3 ya usiku. So we help on that. Another issue is accommodation, Bwana Waziri. Accommodation has become an issue On insecurity, because we find that most of students, because of they don't have that capacity or ability to stay within town, it forced them to stay in unfamiliar conditions or in unfamiliar environments, which leads to their insecurities. Another one, Waziri, I have organized an event for Jukwaa la Wasomi. I have engaged the county commissioner, Mr. Benson. Please, we will have that event in Maseno University. Bwana Waziri, tunaomba kama student leaders wa Kisumu, tumekwama kidogo, kama unaweza tu support, at least tukuwe na successful event, please tusaidie tafadhali. Sawa sawa. Na comrades, comrades, eh? Si umeona PS Raymond yako area? Si umemwona? Sasa PS Raymond, tafadhali usitoke kama hujasalimia hao waungwana.
Asante. Thank you so much. Asante sana.
Lastly, Bwana Waziri, Just a minute, because I'm a youth leader, I've also been sent by youths within Kisumu County to present, no, everyone couldn't articulate their issues, but nimepewa hapa barua kidogo nikupe, Bwana Waziri. If you allow me, please, nikupe. Asante.
Thank you. Let's appreciate him. Asante sana. The next student leader is Sharon Akinyi from Kisumu Polytechnic. Karibu.
Good evening. All protocol observed. Waziri wetu, tunashukuru sana kwa kukuja.
As village elders to engage you directly. We kindly seek your guidance on the following matters. What is the current status of the Village Elders Bill? Is it likely to succeed? And when might it become operational? Are there government plans to provide regular remuneration for village elders as envisioned in the bill? Will there be capacity building programs to strengthen our understanding of roles and responsibilities as well as basic law? Can the government consider introducing reporting tools such as mobile phones like those provided to CHPs to support our work? Honorable CS, narudi kwako kidogo. Pongezi kwako sana tena zaidi kwa kukaa na sisi siku ya leo. Hakuna CS mwingine amewahi kukaa na sisi vile umekaa siku ya leo, na tena umengoja mpaka dakika hii ambaye umengoja kusikiza maoni yetu kama village elders. I have been a village elder for more than 15 years. Na hii imenipea nguvu zaidi kwa kukutana na wewe, kwa sababu najua wewe ni mtendakazi ambaye Rais Ruto alikuchagua kama mtendakazi ambaye atatekeleza maombi yetu kama wana mashinani. Ningependa kuuliza, kuna jambo ambalo nililotumwa na community. Kuna hii Kanyakwar sublocation, kuna Kanyakwar location. Kanyakwar location, it was gazetted 10 years back. Till now, it has not been operationalized. Sasa sijui shida imekuwa ni nini. Sijui ni sisi hatujui ama namna gani. Kwa sababu gani? Kuna hizi sub-counties zingine ambazo zimepata locations hivi karibuni tu, lakini hatujui hii yetu imekuwa namna gani. Kuna shida yenye huwa tunapata kama village elders wakati ambapo tunafanya kazi. Hii ningependa at least nikuwekee kwa ripoti yako ili uweze kujua. Sisi kama village elders tuko na kazi mingi. As much as sisi kuna hao wanawake wajane, watoto mayatima, wazee. Sisi wenyewe ndio huwa tunawatafuta pale mashinani ili waweze kupewa hiyo pesa ya wazee. Na sisi kama village elders huwa tunaachwa nyuma, hatujui shida inakuwa wapi. Last time Tuliagizwa ni kama tungepata ile token kidogo, na hiyo token imekuwa ikisemwa, hatujui kwa saa hii imefika wapi na ni kwa sababu gani. Huwa tunafanya patrols hata usiku, lakini tukifanya hizo patrols saa zingine mnaweza hata kutuangalilia kidogo, kama hata tunaweza kupata hata kama ni ka reflector, ili tuweze kukua tofauti na wale wengine, ili tuone kama hao wanakijiji, kwa sababu sisi ndio tunafanya kazi kubwa. Reporting ni sisi ndio tunapatia hawa machiefs wenye wako hapa ripoti. Bila sisi hawawezi fanya, bila sisi, kwa sababu sisi ndio tunaenda mashinani na tunapata zile ripoti zenye zimejificha humo ndani ndani mashinani. Tukishapata tunawaletea ripoti, wanapata. Sisi kila ripoti lazima tupeane. Hata kama ni kuku ametaga mayai, tunapeana ripoti. Asanteni.
Asante sana, tumpigie makofi. Asante sana. Thank you so much. Our village elders huwa wanatusaidia sana. Thank